Karibu sana ndugu watazamaji wa Cankuzo TV. Basi kama kawaida mimi ni Eric Nzoisaba. Tuko pamoja kwenye kipindi hiki. Basi niwakumbushe kwamba Cankuzo TV imeamua kuwaletea pia vipindi vya Kiswahili ili tuweze kuelewana kilugha kwa wapenzi wetu ambao wako Tanzania, Kenya hadi Uganda, Kongo na nchi zingine. Kama kawaida mnajua Cankuzo ni TV ambao inawapeperushia habari mbalimbali kutoka nchi ya Burundi, mkoa wa Cankuzo. Wengi wetu ama watazamaji wetu wameweza kutuuliza maswali kadhaa kuhusu Cankuzo TV. Wengine hawaelewi Cankuzo ni nini ama ni wapi. Basi leo wacha tuangazie swala hili, tuambie Cankuzo ni wapi. Basi Cankuzo ni Burundi. Kwa watu ambao hawajui nchi ya Burundi, ni nchi moja katika nchi ambazo zimeunga ama zimefanya muungano wa Afrika Mashariki. Burundi pia ni nchi moja katika nchi ambazo ni za Afrika Mashariki. Basi Burundi ni nchi ambayo naweza sema nchi ndogo, lakini ni nchi kubwa kidogo kuliko Rwanda, lakini nchi ya Burundi ni kubwa kuliko Rwanda, lakini ni ndogo tukijaribu kulinganisha na nchi zingine za hapa Afrika Mashariki. Basi mimi ni Eric Nzoisaba, naomba uungane nami kwa kipindi hiki ambacho nakuja kuangazia masuala ya kuhusu Burundi, mikoa ya Burundi au province za Burundi. Basi leo utaweza kujua mengi kuhusu nchi ya Burundi. Basi kama hujafinya subscribe, naomba tu support kwa kufinya subscribe, pia kulike vipindi vyetu, unaweza share pia au unaweza comment. Basi malalamishi ya wapenzi wetu wa Kenya na Tanzania yameweza kusikika, ndio maana mmeona tumewaletea vipindi vya kipekee ambavyo ni vya Kiswahili. Basi Burundi nimewambia ni nchi moja katika nchi ambazo zimeunga muungano wa Afrika Mashariki. Mji wa Burundi unaitwa kwa sasa unaitwa Gitega. Gitega imekuja juzi juzi, lakini kitambo mji wa Burundi ama capital city ulikuwa Bujumbura, lakini kwa sasa political capital city ni Gitega, alafu ni mji mwingine au wa biashara ni kama Bujumbura, acha tuseme hivyo. Basi rais wa Burundi kwa wasiomjua pia anaitwa Evariste Ndayishimiye, amechaguliwa mwaka jana, mwaka 2022. Basi nchi ya Burundi imeweza tunaweza sema wakoloni ambao walicolonize Burundi ulikuwa nchi ya Ujerumani pia na nchi ya Ubelgiji. Wakati walikuja wakaunganisha ikakuwa koloni ambayo inaitwa Rwanda Burundi. Hapo basi baadaye ikakuja kupata uhuru, nchi ya Burundi ilikuja kupata uhuru. Basi kuanzia wakoloni walikuja hapo hao wenye tumewatajia mwaka 1916 hadi mwaka wa 1962 ndio nchi ya Burundi imeweza kupata uhuru au Independence Day. Mwaka 1962 ndio nchi ya Burundi imeweza kupata uhuru. Basi Warundi wakaondokewa na wakoloni wakakuwa uhuru. Nchi ya Burundi basi, acha tuangazie masuala kuhusu mikoa ama province ambazo zimeunga nchi ya Burundi. Kwa wasiozijua, wanaozijua pia ni vizuri, lakini kwa wasiozijua sana sana kama kwa nchi jirani ambao hawajatembea nchi ya Burundi ama hawajawahi fika Burundi kama basi nchi ya Burundi iko na mikoa ambayo ifuatayo. Kuna mkoa unaitwa Gitega, kuna mkoa unaitwa Ngozi, kuna mkoa unaitwa Muyinga, kuna mkoa unaitwa Kirundo, mkoa unaitwa Kayanza, mkoa ambao unaitwa Bujumbura Mairie. Hiyo ndio capital city ama mji wa biashara, mji mkubwa sana. Kuna Bujumbura Liro, kuna Bujumbura kumradi, kuna Cibitoke, kuna Karuzi, kuna Makamba, kuna Ruyigi, kuna Rumonge, kuna Bubanza, kuna Rutana, kuna Bururi, kuna Muramvya, kuna Mwaro hadi Cankuzo. Basi kwa waliouliza Cankuzo ni nini ama Cankuzo TV, mbona Cankuzo TV? Basi Cankuzo TV ni TV ambayo ni ya mkoa mmoja kwenye nchi ya Burundi. Basi acha tuongelee kidogo kuhusu mkoa huyo wa Cankuzo, kwa sababu hapa ni Cankuzo TV ambayo tunaangazia masuala kuhusu nchi yetu ya Burundi, pia mkoa wa Cankuzo. Basi mkoa wa Cankuzo kwa Burundi, sehemu za mashariki pa Burundi, mkoa wa Cankuzo kwa hapo umeungana ni kwenye mpaka wa zinapeana mpaka, Cankuzo inapeana mpaka na nchi ya Tanzania. Wa Cankuzo unapeana mpaka na Tanzania. Kwa hivyo Cankuzo ni hapo, kwa wasiyekuwa wanajua Cankuzo ni wapi, Cankuzo ni Burundi. Basi kuhusu swala kusema basi Cankuzo ni nini, mbona Cankuzo, jina hilo limetoka wapi? Cankuzo TV imetoka hapo ambapo vile tumewatajia. Basi Burundi ina, tukisema kuhusu idadi ya watu ama population of Burundi, tukiangalia hesabu ambayo imefanywa na UN mwaka 2008, kumradi mwaka 2028, mwaka 2008 si 28, mwaka 2008, unasema population ya Burundi ilikuwa milioni 12 nukta elfu mia moja tisini na saba nukta mia tatu sabini na nane. Hawa ndio wananchi wa Burundi kwa jumla, ambapo walihesabiwa mwaka 2008. Kwa hivyo tukijaribu kuwaeleza kuhusu mikoa pia na idadi ya watu au population kwenye mikoa na vile wanavyoishi kwenye kilomita moja mraba. Tukianza na vile tulianza na Gitega. Gitega iko na watu ambao wanakaribia milioni 1 na watu 223. Hao ni population ya Gitega peke yake. Tukijaribu kusema watu ambao ni wangapi wanaishi kwenye kilomita moja mraba ni watu 370 kwenye kilomita moja mraba. Ngozi iko na 600,717. Tukijaribu kusema kwenye kilomita moja mraba ni watu ambapo wanafika takriban 450. Tukienda Muyinga pia tumeambia ni province ambapo ama ni mkoa wa Burundi. Uko na idadi ya watu ya Muyinga ni watu takribani elfu mia sita 632,409. Tukijaribu kueleza kwenye kilomita moja mraba watu ambao wa Muyinga wanaishi kwenye watu 440 kwenye kilomita moja mraba. Basi tukielekea Kirundo, Kirundo pia ni mkoa mmoja wa nchi ya Burundi, iko kwenye mpakani wa Rwanda pia. Kirundo ni mkoa ambao uko kwenye mpaka wa Rwanda. Tukisema idadi ya watu wa Kirundo ni 628,256. Tukijaribu kuangalia kwenye kilomita moja mraba ni watu 370. Kayanza pia idadi ya watu ni watu 552,412 kwenye kilomita mraba. Watu ambao wanaoishi Kayanza ni watu 470. Tukienda Bujumbura Mairie ni watu 497.166. Tukijaribu kuangazia masuala ya watu ambao wanaishi kwenye kilomita moja mraba ni watu 500 na 700. Hapo ni watu wengi sana, sababu ni capital city au mji mkubwa wa wafanyabiashara Bujumbura. Kwa hivyo ni watu wengi ambao mnasikia kuliko mikoa nyingine Burundi, watu ambapo wanaishi kwenye kilomita moja mraba wanafika takribani watu 700, 500, sorry, kumradi watu 500, watu 5,700, watu 5,700 kwenye kilomita moja mraba. Tukienda Bujumbura Rirare ama Bujumbura Rero ni watu 464.818 kwenye kilomita mraba, watu 420. Tukienda Cibitoke pia ni watu elfu Burundi. Tumesema kuna mkoa ambapo unaitwa Cibitoke, pia huyo unamepeana mpaka na nchi ya Rwanda pia na nchi ya Kongo. Basi Cibitoke population ama idadi ya watu wa Cibitoke ni watu ambapo wanafika takribani 600,000 na 460.435, ambapo watu ambapo wanaishi kwenye kilomita moja mraba Cibitoke ni watu ambapo wanafika takribani 280. Karuzi pia ni mkoa moja katika mikoa ambapo imefanya nchi ya Burundi. Idadi ya watu wa Karuzi pia ni 436.443. Tukiangalia kwenye kilomita moja mraba watu wanaishi Karuzi ni watu 300 kwenye kilomita moja mraba. Tukienda Makamba ni watu 430.899. Watu wanaishi kwenye kilomita moja mraba kwenye Makamba ni watu 222. Tukienda Ruyigi, Ruyigi pia ni mkoa moja katika mikoa ya Afrika, ya kaskazini mwa Burundi. Ruyigi pia idadi ya watu wa Ruyigi walikuwa hiyo mwaka wa 2008 Ruyigi walikuwa takriban 400,530. Kwenye kilomita mraba Ruyigi watu ambapo wanaishi ni 170. Tukienda Rumonge, Rumonge pia ni mkoa moja katika mikoa ambayo imefanya Burundi, iko kwenye ziwa Lake Tanganyika. Basi na pia mpaka na Kongo. Rumonge, watu wanaoishi Rumonge ni takribani 352.026 kwenye kilomita mraba moja. Watu wanaoishi Rumonge ni watu 330. Bubanza pia, Bubanza ni mkoa moja katika mikoa ya Burundi. Watu wanaishi Bubanza ama idadi ya watu wa Bubanza ni takriban 338.023 kwenye kilomita moja mraba. Watu wanaishi Bubanza ni 310. Tukienda Rutana, Rutana pia ni mkoa moja katika mikoa ya Burundi, uko karibu na mpaka wa Tanzania pia kwenye magharibi mwa Burundi. Rutana, watu ambapo idadi ya watu wa Rutana ni idadi ya watu ni takriban 333.50 Tukisema kwenye kilomita moja mraba ni watu 170. Tukienda Bururi, Bururi pia ni mkoa moja kwenye mikoa ya Burundi. Hiyo idadi ya watu wa Bururi ni 313.102. Watu ambao wanaishi Bururi kwenye kilomita moja mraba ni watu 230. Muramvya pia, Muramvya ni province moja ama mkoa Kwenye nchi ya Burundi. Muramvya pia tukisema idadi ya watu ambapo wanaishi Muramvya tunaweza sema ni watu takribani 273,143. Wanaoishi Muramvya kwenye kilomita moja mraba ni watu 330. Tukikaribia kumaliza tunaelea Mwaro. Mwaro pia, Mwaro ni mkoa wa Burundi ambapo una watu ama idadi ya watu Mwaro ni watu 283,143, ambapo tukiangazia masuala ya kwenye kilomita moja mraba watu wanaishi Mwaro ni watu 330. Tukimalizia, wacha tuende sasa Cankuzo. Cankuzo ambapo TV yenu inatoka ama basement zake ziko hapo Cankuzo. Kwa hivyo hii ni Cankuzo TV, basi wacha tuangazie huyu mkoa wa Cankuzo. Mkoa wa Cankuzo pia uko kama vile tulivyovisema hapo awali, mkoa wa Cankuzo uko Burundi, Burundi Mashariki, sehemu za mashariki mwa Burundi ndio mkoa wa Cankuzo unapatikana. Kwa hivyo idadi ya watu wa Cankuzo ni takribani 222,873. Tukisema kama tukiangazia masuala kuhusu kilomita moja mraba kwa watu ambapo wanaishi nchi ya Burundi ni watu karibu takribani 128. Basi tukijaribu kuongea ukweli ama kuangazia masuala ya idadi ya watu katika nchi ya Burundi, Cankuzo ndio mkoa mmoja wa kipekee ambao una watu wachache sana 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 kuliko hii mikoa mingine tumeweza kutaja. Haya, basi Cankuzo, mmeweza kuelewa Cankuzo ni nini, Cankuzo ni wapi, Cankuzo mbona TV yetu inaitwa Cankuzo. Tumeweza kuambia Cankuzo ni mkoa wa Burundi, mashariki mwa Burundi, na Burundi pia tumeweza kuwaelezea mikoa yote ya Burundi, tumeweza kuambia idadi ya watu kwenye mikoa ya Burundi. Tumeweza pia kuambia Cankuzo ni mkoa ambao una watu wachache sana katika mikoa yote ya nchi ya Burundi. Basi mimi ni mtangazaji wenu Eric Nzoisaba. Wacha niwashukuru kwa wale walioungana nami kwenye kipindi hiki kwenye Cankuzo TV. Basi ni waombe wenye waja subscribe kwenye YouTube channel yetu. Mmeona tumeanza vipindi vya Kiswahili, bado tunaleta vipindi vingine tofauti, si kuhusu nchi ya Burundi peke yake, bali kuhusu nchi zote za Afrika Mashariki ama nchi zote za Afrika hadi ngambo. Kwa hivyo ungana nasi kwenye vipindi vyetu, tusupport kufinya subscribe, pia harama ya kengele hapo, ili muwe wa kwanza kufikiriwa na vipindi vyetu ambavyo tunaweka kwenye YouTube channel yetu ama kwa Facebook page yetu ya Cankuzo TV. Basi Mungu awabariki sana, tuonane kwa vipindi vingine.